Chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ndio mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, imefanya mambo mengi. Mwenyekiti ameelezea, mkuu wa wilaya ameelezea. Tungesema hapa tumpe nafasi mkuu wa mkoa aelezee, naye angeeleza asingemaliza. Tungesema katibu aelezee, angeeleza asingemaliza. Mheshimiwa Rais Samia amefanya kazi kubwa, tumpongeze sana. Lakini lazima pamoja na kumpongeza na kumshukuru, tumuunge mkono. Chama cha Mapinduzi ndio muasisi wa demokrasia kwenye nchi hii. Chama cha Mapinduzi ndio muasisi wa dhana zote za utawala bora kwenye nchi hii. Sasa unapokuwa wewe ndio mzazi, wajibu wako ni mkubwa zaidi. Ndio maana wakati wote na haswa awamu hii ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu aliingia na dhana ile ya 4R ya kujenga maridhiano, kujenga maelewano, kuijenga nchi upya, kuleta uvumilivu kati yetu wa Tanzania. Tukitaka tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, hii dhana wote tuiishi, na tusianzie tu kwenye chama, tuianzie hata majumbani kwetu, hata vitongojini kwetu, hata vijijini kwetu, hata mitaani kwetu. Nchi yetu itaendelea kuwa ya amani, na hii sifa kubwa ambayo waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Sheikh Abedi Amani Karume waliasisi nchi yetu katika misingi hiyo. Sasa tunaona kwa misingi hiyo maendeleo mengi yanapatikana. Leo wanamsalala, mtu akija tu, mtu yoyote mgeni anaona hawa watu ni wamoja. Mimi niwapongeze sana, na dalili ni njema. Ukiona watu wamekaa pamoja, ndio maana matokeo yake watu wote wakisimama wanatoa ushuhuda wa maendeleo yaliyopatikana. Ungekuwa hapa hakuna umoja, hizi hadithi zote zisingekuwepo. Lakini kupongeza sana mwenyekiti na viongozi wenzako, kwa sababu nyinyi ndio walezi, nyinyi ndio vinara. Kwa hiyo maana yake ni dalili kwamba uongozi wenu ndio umefikisha Msalala hapa.